Tunajifunza. Na kwa sababu ya kurukaruka tu, kuoa bila utaratibu, kuoa bila kuomba, unakuta leo hata ndoa nyingi ni shida, ni matatizo. Tuna familia humu ndani zina matatizo, kuna familia nyingi tu zina matatizo. Watu wamebebana tu, hajaomba Mungu. Amemwona msichana mweupe, amemwona msichana wa njano, amemwona msichana mweusi, anaona huyu ndio mwenyewe. Kwa sababu ana mguu mkubwa, kwa sababu ana hips kubwa, ana tumbo kubwa, sijui ana kitu gani, anaona huyu ndio mke wa kumwoa. Unakuja kuangukia kwenye shida. Omba Mungu, uuliza Mungu kwamba huyu ndiye, si kwa tamaa. Na leo tunapata shida, watu wanaona siku mbili tatu, alafu kelele inakuwepo. Mchungaji vipi? Unajua moja mbili tatu. Nini? Sisi tumekuozesha juzi na kwaje? Hapana. Vijana tujifunze namna ya kukaa nuruni sawa sawa. Maana ukikaa nuruni vizuri, Biblia itakufundisha. Roho Mtakatifu yuko hapa. Na tunapata waume kutoka kwa Mungu, tunapata wake kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Lakini kwa tamaa zako mbaya utamuoa tu mtu ambaye sio mwenyewe. Na kesho yake unaanza kutupa shida. Kesho unatupa shida. Vijana tulieni, muulizeni Mungu. Muulizeni Mungu. Katika ulimwengu wa leo na katika kipindi cha leo, watu wanataka kuvunja ndoa. Watu wanataka kuachana. Wanaachana kwa sababu gani? Wanaachana kwa sababu gani? Maanake waliingia kwenye eneo hilo bila kuelewa. Usiingie kwenye eneo hujaelewa sawa sawa. Kama hujaelewa tulia. Maana hata Paulo bado anakuunga mkono. Paulo kwenye Biblia huyu ni mzuri sana. Anakuunga mkono. Anasema unaweza kukaa kama yeye. Umeshasoma maandiko? Ndio, unaweza kukaa kama Paulo bila kuoa. Usije ukakurupukia tu kuoa, kuolewa. Hauna uwezo wa kukaa na mke wako, huna uwezo wa kukaa na mume wako. Hebu kaa hivyo hivyo kama mtumishi wa Mungu Paulo kwenye Biblia. Na mbinguni mtaenda kukaa pamoja na Paulo. Tia moyo. Paulo hana shida kabisa. Alisema vizuri sana.